Kipindi cha nyuma hapa kidogo watu walikuwa wanazungumza sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilishakuambia Nikki, natamani kukuona kama mheshimiwa mbunge miaka kadhaa ijayo au miaka hii, lakini kipindi cha nyuma hapa wakati ambapo uchaguzi ulikuwa unafanyika nilipiga pia simu nikaongea na wewe kuhusiana na hilo, lakini umekuwa ukisema haupendi siasa, hutaki kujihusisha na siasa, lakini watu wanaamini kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa pia kwenye upande huo. Sasa hivi unafanya kazi za kijamii kama hizo sasa ambazo unazifanya kupitia jukwaa hilo hapo kubwa la kwenu. Bado hutaki kabisa kuhusika na mambo hayo ya kwenda pale bungeni, kwa sababu tuna uhakika kwamba ukiamua kusimama siku moja kura haziwezi zikawa chache.
Kwanza mimi sio kwamba sipendi siasa, mimi napenda siasa na nafuatilia sana. Unajua siasa lengo lake ni kuleta maendeleo. Kwa hiyo hata mimi ninachokifanya kwenye mambo yangu ya kijamii ni kile kile ambacho mwanasiasa anakifanya. Tunakutana katikati. Sijasema kwamba sina interest. Interest ipo, nisha kusema kwamba na ndoto baada ya kuja kuwa president. Kwa hiyo yeah. Unajua pia kila kitu ni timing na unaangalia load yako kwa kipindi fulani iko wapi. Kwa hiyo mambo yangu yote nafanya nafikiri pia natengeneza pia profile ya kisiasa. Kwa hiyo I think when the time come, muda ukiwa sahihi tutafanya mambo.
Na inawezekana hata usiingie kwenye upande huu hapa, labda ubunge au kuanzia huku kwenye ngazi za chini ukafanya kuteuliwa. Watu wanasema kwamba kauli, by the way, ni ndivyo ilivyo kwamba kauli ikitoka kwa rais ile pale ni lazima itekelezwe, yani ile ni kama sheria sasa. Tunajua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan bado anaendeleza pia ile jadi ambayo ilitengenezwa na Dr. JPM ya kuendelea kuwapa nafasi vijana. Ndio. Tunakuombea sisi kama sisi tunakuombea upewe nafasi siku sio nyingi sana kwenye upande wowote. Lakini unadhani ni sekta ipi au ni upande upi ambao kama ingetokea upewe nafasi na Mheshimiwa Rais unadhani ungefurahi zaidi au ingekufiti zaidi?
Mimi nataka ninaona nijibu kwa kifupi sana. Wanasema utalivuka daraja unapolifikia. Kwa hiyo tukifikia hilo daraja tutalivuka.
Lakini ni upande gani ambao unadhani kwamba ukipewa nafasi ya kushughulikia hayo masuala utafanya zaidi kwa moyo?
Mimi hapa nina interest kubwa sana ya development. Kwa hiyo kwa kiwango fulani nimejielimisha zaidi kuhusiana na mambo ya kuendelea, kuelewa vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ukachangia katika maendeleo ya uchumi. Kwa hiyo mimi ukiniweka katika eneo la sera naweza kufanya kazi, ukiniweka katika eneo la uongozi I think naweza nikafanya. Ukiniweka kwenye eneo langu la sanaa naweza nikafanya vizuri zaidi pia. Kwa hiyo nasema kwamba na mimi ni mtu ambaye niko open minded, naweza kujifunza, naweza kuadapt haraka. Kwa hiyo nirudi kwa nilivyokujibu mwanzo, tutavuka daraja tukishalifikia. Ukishafika Wami, ndio utavuka Wami. Ukiongelea Wami wakati uko Tengeru, unaweza kuta ufike hata daraja la Kikavu.
Sawa sawa.